Moja ya shughuli ambazo Rais Magufuli atafanya katika ziara yake hiyo ya siku 2 nchini Kenya ni kuzindua barabara mpya itakayopewa jina lake. Mwandishi wetu Seti Onserio ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Nairobi.
Ndio huu msafara wa Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais Pombe Magufuli, kwa mara ya kwanza kabisa anawasili nchini Kenya, ziara ya siku 2 ambayo itakuwa inaimarisha uhusiano kati ya mataifa haya mawili. Na unavyotazama ni kwamba kweli ameweza kualikwa, barabara yenyewe ni safi, hakuna lolote la kumzuia. Lakini kubwa zaidi ambalo watakuwa wanajaribu kuliangazia ni jinsi ambavyo uhusiano kati ya Kenya na Tanzania utakuwa unaboreshwa.
Magufuli tunampenda kama president wa Tanzania. Njoo Kenya, hapa Kenya kuna mambo ya corruption, sijui iko namna gani. Tunampenda rais wetu sana Uhuru, amejaribu. Hebu mwambie Uhuru tujaribu kumaliza hii corruption. Mahali yote Afrika tunaonekana sisi ni kama tumekuwa nchi mbaya, na unaona vile nchi yetu tamu.
Yale mawaidha Magufuli angeachia rais wetu ni kwamba vile alifuata sheria kule Tanzania kulingana na sheria za nchi za Tanzania, akaanza kuwafunga na kuwafuta kazi wale walikuwa wafisadi. Nchi yetu ya Kenya ikiwa vile vile akifuata vile sheria zetu zipo, sababu sheria ni nzuri, zipo na zinashika kila mtu, awe mkubwa awe tajiri awe maskini, sheria zinakata katikati. Akifuata sheria pasipo kuangalia huyu ni wa familia yangu, huyu ni wa kabila yangu, huyu ni wa upande wa serikali, huyu anaunga chama changu mkono, afate sheria peke yake na katiba.
Ni matamanio ya Wakenya kile ambacho wanahisi Rais Pombe Magufuli anafaa kuzungumzia. Lakini pia kumbuka kwamba mnamo siku ya Jumanne yuyo huyo Bwana Magufuli atakuja hapa, na kubwa zaidi ni kuzindua barabara hii ambayo inaunganisha barabara kuu ya Mombasa na maeneo yaliyo kusini mwa Nairobi. Na jambo moja ambalo haukulifahamu mtazamaji ni kwamba barabara hii imepita karibu na mbuga ya kitaifa ya Nairobi, mbuga ambayo wengi wanaifahamu sana. Na hili linanikumbusha kwamba pia Bwana Magufuli ni mmojawapo wa wale ambao wanapenda sana kutetea mazingira, na jambo kuu ambalo atakuwa analizungumzia ni jinsi ambavyo mazingira yanafaa kuboreshwa haswa katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati.